Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Wanaenda Uturuki bwana hawa Simba Sports Club.
Uturuki ni sehemu nzuri kwa sasa imeshajipambanua katika swala zima la soka, lakini pia tunashuhudia fainali kubwa kabisa ulimwenguni kote, tuseme duniani kote, si ndio? Zinachezewa pale. UEFA Champions League inachezwa pale. Kwa hiyo ni taifa ambalo limejipambanua katika swala zima la sanaa kwa ujumla. Yani tunapozungumzia sio michezo tu. Yani sanaa yani ni taifa ambalo, na pia nilifuatilia jarida moja, wanasema kwamba Uturuki inajipatia pesa nyingi sana kwenye sanaa. Sanaa hiyo hizo sanaa ukianzia tuseme kwenye movies, kwenye michezo na nini, yani ni taifa ambalo limejipambanua na pia limewekeza nguvu kubwa sana. Taifa kama taifa limewekeza. Tukiangalia ule uwanja uliotumika kwa mfano na UEFA, si ndio? Ni uwanja mkubwa ambao pia ni wa kisasa. Na pia huko huko ndugu zetu wana Simba wanakwenda kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Mimi naamini ni sehemu sahihi waliochagua. Naamini hata vilabu vilivyopo kule vitaenda kuwapatia ushindani halisia kiasi ambacho wanapokuja kwa ajili ya next season watakuja kutupatia kitu kilicho halisia zaidi. Hali ya hewa kule nadhani huwa ni baridi sana kwa sababu imezoeleka hivyo. Kwa hiyo naamini hatutakuwa na excuse nyingine, hawatakuwa na excuse nyingine kwamba tulifanya hivi tumeshindwa kufikia malengo kwa sababu ya 1 2 3. Tumepata nafasi nzuri ya kwenda kwa ajili ya maandalizi ya msimu, kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi, tuone makubwa.
Sawa, tutegemee makubwa zaidi kwenye pre-season. Pre-season inafanyika Uturuki. Dani, unasemaje?
Simba sio mara yake ya kwanza kwenda Uturuki. Hata msimu ambao umemalizika 2022-2023. Simba kambi yake ama pre-season iliweza kufanyika pale nchini Uturuki. Kwa mantikio sasa, Ahmed Ali alisema kwamba wanajaribu kuangalia nchi ambazo zinakuwa na ubaridi ubaridi. Na ni kweli kuja ukiangalia sasa barani Ulaya kule kuna ubaridi baridi ambao pia unachangamana na joto joto, kwa sababu sasa hivi kule barani Ulaya haya ni majira ya joto kule kwao, majira ya joto joto, lakini baridi yenyewe lazima itakuwepo. Kuweka kambi nchini Uturuki haikataliwi. Yaani kuweka kambi nchini Uturuki hata kwenye sayari ya nani ya Jupiter huko hamna shida, kama unaweza ukaweka kule. Hata kama uende nchi zingine ambazo ni tofauti na nchi ya Uturuki haikatazi. Lakini watu wengi wanataka kuja kujua kwamba baada ya kwenda Uturuki kipi ambacho unachokileta kwenye ligi yako ya Tanzania. Yaani hoja ya msingi ni hiyo. Yaani wewe nenda kule ambako unapojua wewe mwenyewe. Nenda Morocco, nenda Tunisi, nenda huko Ulaya kwenye nchi hizo, baadhi za nchi za Ulaya. Baada ya kurudi ligi imeshaanza. Baada ya kuanza ligi na baada ya kuanza kumalizika ligi, kipi ambacho utakuwa unakivuna na kipi ambacho utakuwa unajivunia kwamba hiki nilienda kuweka pre-season yangu kambi kwa ajili ya maandalizi kwa msimu 2023 2024. Baada ya ligi kumalizika nitakuwa na kipi? Ndio hoja ya msingi hiyo. Yaani wewe nenda huko nje. Na ndio maana sasa hivi Simba amechagua eneo lake ambalo ni zuri kwamba ataenda Uturuki. Wakati mwingine Uturuki unaweza ukaenda kwa sababu unajua wakati mwingine hawa wenyewe hawa bwana na wenyewe pia ni wachezaji. Wakati mwingine unaangalia mazingira kuweza kurefresh mind. Si ndio hivyo? Kwa kule Uturuki so far ni kuzuri. Unapenda kule Uturuki, cha kwanza utaweza kujifunza kwa sababu kumbuka nje ya kuweza kuweka kambi ya pre-season kwa ajili ya maandalizi kwa msimu ujao, maana yake pale utaweza kujifunza kwa sababu kule utakutana na timu ambazo zimeweza kuinvest na kuweza kuendelea zaidi katika swala zima la michezo. Maana yake tia hizo timu utaweza kujifunza, lakini pia utaweza kujua njia sahihi ya kuweza kuendesha timu na kuweza kubrand timu. So far Uturuki ni sehemu sahihi. Usahihi wake ni kwa namna gani? Karibia finali za UEFA mara nyingi sana zinachezwa pale nchini Uturuki. Yaani hauwezi kupita miaka 5 pasina kuweza kucheza pale nchini Uturuki. Piga tu mahesabu haraka haraka. Finali nyingine ilichezwa mwaka 2019 ilikuwa ya Liverpool pale Istanbul pale imechezwa. Hii ya msimu huu hapa hapo Uturuki. Kwa hiyo sasa Simba anaenda kwenye nchi sahihi kwa wakati sahihi, lakini pia nchi ambayo wao wameiona kwamba kwa vigezo ambavyo waliweza kuviweka kiubaridi baridi kipo. Lakini ukiachilia kibaridi baridi pale kuna timu ambazo zimeendelea, kuna Galaxy, kuna Besiktas na timu zingine zipo pale ambazo ni kubwa hizi. Kama ukiweza kuomba ushirikiano kwa timu hizo ambazo ziko pale, sasa inategemea kama wenyewe tabakia Uturuki, kwa sababu na wenyewe bana Na wenyewe huwaga na tabia moja. Pre-season utashtukia wako Marekani, wako Dubai ama wako sehemu zingine. Lakini kama wakiwepo pale nchini Uturuki, kuna uwezekano Simba akaweza kupata muda mzuri wa kuweza kujifunza kupitia kwao. Lakini kwenye mechi za kirafiki, nakumbuka hata msimu ule, msimu ambao umemalizika, alipata mechi za kirafiki. Ingawa matokeo hayakuwa rafiki sana kwa klabu ya Simba, lakini bado kuna kitu ambacho Simba aliweza kujifunza kupitia hizo klabu. Kwa hiyo maana yake mimi naamini kwamba kama akiweza kwenda kwenye nchi ya Uturuki, maana yake Simba ataweza kupata kitu chochote kile ambacho kitaweza kumsaidia katika swala zima la kuweza kuendesha klabu, lakini pia swala zima la namna gani Simba anaweza kufikia malengo ambayo ameweza kujipangia kwa msimu 2023-24.
Sawa.
3.